Mazao ya jamii ya kunisaidia mie mwenyewe, na nalima miwa, migomba, mihogo. Lakini bahati nzuri serikali kwanza, niamini nimo katika serikali, ikataka hili eneo kupatumia kinji ya serikali. Nimekubali na mie mwenyewe wakati nimo katika serikali. Lakini cha kusikitika mie mwenyewe lilichukuliwa eneo kubwa tu, lakini wenzangu wakapewa mafao fulani. Mie bahati nzuri nikaambiwa jina lako bwana we halimo, atapita sheha aje akague tena na kamati yake kuja kagua. Ninachosikitika, tukaenda na sheha yule, maana niko eneo la Mbaleni Kitope na nalimia huko huko. Nikaongozana na sheha, nikenda sheha, eneo langu ni hili hapa, mie lote hili hapa ambalo jina langu mlisema halimo. Kwa hiyo kuwa halimo jina langu leo umekuja nikagua tena, je, litakuwamo? Namuuliza, au sio? Na wasiwasi. Mmekaa mpaka juzi nikapata kule kule kuna eneo leo nafanyia kazi vipi? Aimeamulika, waliolipwa tena weshalipwa, wasiolipwa hawalipwi tena. Ndo jibu alioni. Lakini huyo alionijibu si sheha, ila kanijibu mtu tu wa pale pale wanapofanya kazi, ni mtu wa kawaida kama mie. Naweza kusema lile eneo ndo alilokuwa yeye anashughulikia, akanijibu kama hivyo. Kwa hiyo swala la majibu, bora angekaa tu mpaka kufa kwetu tena asinijibu, lakini hili kidogo limesikitisha.
Za Upenja na Kilombero. Tukatafutiwa trekta, tukaletewa, tukatumia. Baada ya kutumia ikaja halmashauri sijui inaitwa ugatuzi. Hapo walikuja tukatua, kwa sababu walikuja lichukua trekta letu wakalipeleka Kilombero, hivi sasa ibaki Feremu. Ukasema unaambia tutakuitani mpaka hii leo. Kuna siku nikazungumza Mahonda kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa chama, akasema kaitako kwanza. Je, amba mimi kweli mwananchi na ile haki yetu ya kijiji nseme wapi? Au nikalile kwa nani? Mkuu wa mkoa kaniambia je hivyo. Je, niende kwa nani? Bahati nzuri mpaka hii leo amba mnataka ushahidi, itoke gari twendeni Kilombero mkalione hilo gari lilivyo. Na magari hayo kwa mkoa wetu au wilaya yetu majembe 6. Hela yote yameuliwa ni halmashauri. Hilo ndio langu la mwanzo kwanza, halafu kwa bahati huko wakachokoza weza ngoma tunaja kupata jengine likaja.
Sasa sijui nivitoe hivyo vielezo vyangu viangalie, kwa sababu ndio mhusika nafikiria mkuu kwa hapa. Pembeni si atakuwa atabakia peke yake, akisha akanitupie kama walivyonitupia wengine. Kama mmetuita jahara tuzungumze jahara huyu. Mimi sina siri kwa sababu hili nipewa na hawa bwana. La kwanza hili na ndani inshallah la siku moja. Hapo nyaraka za hivyo viwanja ninazo mie zote, viwanja viwili. Lakini kuna mtu amejenga ukuta na nimekwenda idara yetu mimi na wewe. Atafutwe huyu mtu aulizwe sababu gani alojengea ukuta. Wakati mimi nimekwenda mbio baada ya kutoka hapo ndani kesi ile nikaimaliza, limo faili la kumalizia kesi huko. Marehemu mzee Ramadhani Abdalla Shabani akanambia ni mkere, lakini atakuwa na kampeni anakwenda Pemba na rais kuweka kampeni, lakini ni mkere. Na nikamkera na akanifanyia shughuli yangu ikamalizika, akawafutia wale viwanja na wao yapo majina yao yatafutwa viwanja huko. Nikapewa mimi. Lakini kuna bwana mmoja sijui yuko vipi, sijui ana uwezo gani, sijui ana ulua gani, kajenga ukuta yeye. Sasa malalamiko yangu kwa hilo, ubomolewe ukuta nipate viwanja vyangu, kwa sababu nyaraka zote mbili nazo nazimo.
Ulistopisha, siwezi kuiendeleza nyumba yangu tena kuijenga tokea kipindi hicho. Sasa hivi inafika miaka 2. Kisheria yule alikuja nipimia njia sasa hivi makisio yake na ujenzi wake umefeli, hauko tena. Mie niendelee na ujenzi wangu kama kawaida au nikae mpaka lini? Nataka ufafanuzi wa kisheria ili niweze wapi nipite.
Maelezo yangu mie yapo kwenye Vyeti vya kuzaliwa. Wakati mwingine tunafanya utaratibu kutafuta vyeti vya kuzaliwa, tunapovifanyia kazi tunakuta kwamba tunaambiwa hivi vyeti kimekuwa feki, na katika kile cheti tumekipata katika ofisi yetu ya wilaya. Tunapofanya matengenezo tunaambiwa kwamba cheti hichi kweli kimekosewa, kwa hivyo unahitajika kutoa gharama kiasi fulani. Sasa kwa sisi uelewa wetu, makoseo ya uandishi wa cheti hayakutokana na mwananchi, yametokana na serikali. Leo inakuwaje bili lile la gharama atupe tena mwananchi? Hilo moja. La pili ni suala la vitambulisho vya ukazi. Vitambulisho vya ukazi kama tunavyoelewa ni kitu muhimu sana, lakini leo tunashuhudia kwamba wananchi wengi hawana vitambulisho vya ukazi kwa sababu hawana vyeti vya kuzaliwa. Mimi ninavyoelewa kwamba cheti cha kuzaliwa ni muhimu sana, sawa sawa na kitambulisho cha ukazi. Kwa hiyo kama ni mwananchi, napenda kutoa ushauri juu ya serikali, na leo serikali kamili hapa ipo. Vyeti vya kuzaliwa na vitambulisho vya ukazi kusiwe na nenda uje, apewe mwananchi bila kipingamizi yoyote, kwa sababu hii ni roho ya mwananchi. Kama serikali inataka kuwahudumia wananchi ipasavyo, vyeti vya kuzaliwa, vitambulisho lazima wananchi apewe. Leo kuna wananchi wasio na haki kupewa vitambulisho vya Zanzibar, wanapewa. Wazalendo wa nchi hii hawapewi. Kuna nenda uje, vurugu mechi, inakuwaje? Ushauri wangu kuishauri serikali, vyeti vya kuzaliwa, vitambulisho, pasiwe na pingamizi kama ada itule ada ndogo. Hii ni roho ya mwananchi.
Tumeona kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kutatua changamoto hii kwa sababu ni changamoto ambayo inahitaji ufuatiliaji tu wa Kamisheni ya Ardhi na maafisa kutoka Kamisheni ya Ardhi wapo. Kwa hiyo jambo hili tumelikabidhi tayari kwa Kamisheni wa Ardhi na tunategemea kabla ya siku hizi 9 za kampeni hii katika wilaya ya Kaskazini B kwamba jambo hili litakuwa limeshafanyiwa kazi.
Kwa hiyo ni wasi wananchi hili jambo wala wasijitishe, wasijitie hofu, waje zao. Na kwa mfano amekuja mtu anacho kile kipande cha hospital au kipande cha kwa sheha, mbona anakuja siku hiyo tu dakika hizo hizo anaondoka na cheti chake.